Kitabu ni cha Mathayo 16:18.
Yes.
Nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu.
Nami nakwambia juu ya mwamba huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu mwenyewe ndo alisema na Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sasa 99% ya makanisa haikuanza hivi. Sio Mungu ambaye aliwaambia watu waanzishe makanisa. 99% ya makanisa hapa Marekani ni watu ambao utakuta Manyarugusu, Makongo, Matanzania huko walikuwa ni za watu wa kawaida tu. Lakini walifika huku nao sasa hivi wanaanza kuitwa ni wachungaji. Nao sasa hivi wamekuwa ni watumishi. Lakini Afrika hawakukuwa hata karibu na utumishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tuna makanisa 99% ya makanisa sasa hivi ni fake. Na ndio maana aje mchungaji ambaye aseme mimi sikupewa kanisa na mzungu, ajitokeze Marekani sasa hivi, mchungaji ambaye anajulikana kwa mchungaji ambaye hajawahi kupewa kanisa na mzungu, eti amepewa kanisa na mzungu, wanamsimamia na mzungu, muda wake wanamsimamia na mzungu na wanamlipa na mzungu. Na ndio maana kuna makanisa ambayo utaingia ni ya Waafrika, hawaamini ushoga, hawaamini nini, lakini ukiingia humu utakuta kuna mabendera ya ushoga humu. Kwa nini? Watu ambao wanawasimamia sio watu wa Mungu. Lakini bado tu wanakuwa wanahudhuria kwenye makanisa. Tutafanya nini? Hatuna njia nyingine. Wao njia nzuri waga ni kumuomba Mungu aandae mwamba mwingine ambaye yeye mwenyewe atajenga kanisa lake kupitia mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ndio kanisa la kweli. Sasa uko kwenye kanisa ambalo Mungu mwenyewe halijui, hakuliteua. Petro aliteuliwa na Bwana. Walikuwa mitume 12, wote walikuwa na vipawa, wote walikuwa na makarama, wote walikuwa na uwezo. Lakini Petro ndo ambaye Mungu alimtumia kujenga kanisa. Ndio maana mitume wote japokuwa walikuwa na vipawa, wengine Yesu imagine Filipo alikuwa na vipawa ya kupotea, anapotea, anatokea huko, anatokea huko, anatokea huko. Lakini wote walikuwa wananyenyekea chini ya Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Filipo alikuwa anaenda sehemu mbalimbali, anapiga injili, watu wanaokoka huko, lakini hataombea watu, hadi tena mitume waje kuwaombea watu. Hadi tena Petro aje kuwawekea watu mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndo kanisa la kweli. Na mitume walielewa hicho kitu. Mungu anapoweka kanisa na kulitikisa waga ni vigumu. Ndio maana sisi wote hapa tumezaliwa kupitia lile kanisa ambalo Petro alipewa na Bwana. Ndio ambalo sisi wote tumezaliwa kupitia hilo kanisa.
Hata malango ya kuzimu
Hata malango ya kuzimu, unasikia, hayataweza kulishika ikiwa kweli kanisa limeitwa na Bwana.
hayataweza kulishinda.
Yaani makanisa kugawanyika, vimekuwa vitengo viwili, vimekuwa vitengo vitatu, uwage inafuatana na mwamba aliyeanzisha hiyo kanisa. Jiwe ambalo lilianzisha hiyo kanisa halikuwa ni jiwe la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona makanisa huko ya Afrika wote yanasambaratika. Kwa nini? Cha kwanza mnasimamiwa na wazungu. Mnasimamiwa na watu ambao wanaamini ushoga. Nyinyi hamwamini ushoga. Mnasimamiwa na watu ambao wanaamini Halloween. Nyinyi hamwamini Halloween. Siku ya Halloween mchungaji wako naye anakuja na anavaa lo maski lake pale la Halloween anakuja kuhubiria. Unatarajia nini? Unatarajia eti kabisa hilo kanisa eti ni kanisa la Bwana? Bwana Yesu asifiwe. 99% wachungaji Marekani nzima, Ulaya nzima ni wachungaji fake ambao hawakuitwa na Mungu. Mungu hakuwahi kusema nao. Wamepewa makanisa na wazungu. Sasa watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja kumhusu Mungu. Mnaweza mkaanzisha kundi fulani, grupu fulani, mkaanza kazi fulani na mkaanza kuona Mungu hapo anafanya vitu. Nyinyi mkajiaminisha, Mungu anatuonekania. Hey, watu wanaokoka. Nenda 19 Matendo. Nataka niwaonyeshe watu ambao walihubiri Injili lakini walikuwa kumbe hawako ndani ya mapenzi ya Mungu. Anzia kwenye ile mstari wake wa kwanza.
Matendo 19.
19:1.
Tunasoma Matendo 19:1.
Yes.
Inasema kwamba Apolo alipokuwa huko Korinto, Paulo alisafiri sehemu za bara, akafika Efeso.
Aha.
Huko akawakuta wanafunzi kadhaa, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Akawakuta. Akawakuta wanafunzi kadhaa. Yaani hao watu walikuwa ni watu ambao walikuwa wanamwamini Yesu. Walikuwa ni watu ambao wanamhubiri Yesu. Na sio hao tu, hata kwenye Biblia walikuwa watu ambao mitume walikutana nao wanaenda wanakemea mapepo.
Kuona Petro, wa Yohana wa nani wakaja wakamletea Yesu habari. Wapo watu ambao wanakemea mapepo kwa jina lako. Yesu akasema kama hawako against us ni wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hivyo ndio jinsi Mungu huwaga anafanya kazi. Yaani Mungu akiona kwamba wewe unamfanyia yeye kazi atakuacha hivi. Lakini Mungu siku zote huwaga na utaratibu wake. Na Mungu mapenzi yake ni ya kwamba kila mtu aingie katika utaratibu wake. Endelea na
Wakajibu, hapana.
Wakajibu, Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, wanamwamini Yesu, wanamsifu Yesu, wanamhubiri Yesu, lakini bado hawajampokea Roho Mtakatifu, wanasema hapana. Kwa hiyo kuamini Yesu haijamaanishi umempokea Roho Mtakatifu. Endelea.
Hata tukusikia kuwa kuna Roho Mtakatifu. Ndipo Paulo akauliza, je, mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakajibu, kwa ubatizo wa Yohana.
Yes.
Paulo akasema, ubatizo wa Yohana ulikuwa wa toba. Aliwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja badala yake, yaani Yesu.
Yaani Yesu.
Waliposikia haya wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu.
Wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu.
Yesu.
Kwa hiyo walikuwa ni yaani hao ni watu ambao walikuwa wanamwamini Yesu, lakini injili ambayo walikuwa wameipokea, yani haikuwa ni ile injili sasa ambayo sasa ilitoka kwa Yesu mwenyewe. Kwa hiyo Paulo hapa sasa anataka sasa waelewe sasa maneno ya Yesu mwenyewe. Ijapokuwa anamhubiri Yesu, anasema Yesu hivi na hivi, Yesu hivi na hivi. Kwa sababu wanaitwa wanafunzi. Kwa hiyo ni watu ambao ni waumini nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuweni makini sana na kuleta, kwa sababu wakati mwingine watu wanakuwa wanaleta malalamiko kuhusu makanisa yao. Kanisa lako lenyewe halijulikani hata na Mungu. Mungu hakuanzisha hilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuwa wanajibembeleza hivi kupata wapate sehemu ya kujibembeleza. Watumishi wa Mungu kujibembeleza. Kujibembeleza. Kama kweli umeitwa na Mungu, kuna maneno ambayo Ibrahim alimwambiaga mtoto wake Isaka. Isaka wakati anaenda na Isaka, Isaka anamwambia Ibrahimu, baba, nina makuni ya kuunguzia ndo nini, ya kutengeneza madhabahu ninaiona. Sasa mnyama yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Ibrahim alimwambia the Lord will provide, yani Mungu mwenyewe ataleta mnyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu mwenyewe ataleta mnyama. Na ukiwa kweli umeitwa na Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe ndo ambaye ataleta watumishi, ataleta, uwaga analeta kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Malalamiko ambayo waga mchungaji hivi, mwalimu hivi, hivi na uwaga inafuatana ni huduma ambazo Mungu hakuzianzisha. Huduma mmepewa. Kwa hiyo watakuja kusema Mungu amenibariki akanipa kanisa. No, kupewa kanisa na Mungu, ulipewa kanisa na mzungu. That's tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano mzuri ni watu ambao wanawekwa na viongozi. Utaweka mtu kuwa kiongozi au utaweka mtu kwenye nafasi fulani. Huyo mtu anaweza kusema Mungu ndiye ameniweka hapa. Hapana, uliwekwa hapo na viongozi, kwa sababu Biblia yenyewe inasema kwamba chochote mtakachokifunga duniani kitakuwa pia kimefungwa na wapi? Na mbinguni. Kwa hiyo sisi viongozi waga tuna nafasi pia ya kuweka mtu kwenye nafasi ya kusema huyu mtu kuanzia leo atakuwa mchungaji, huyu mtu tunamweka huyu mtu kwa msimamizi wa hivi, msimamizi wa vijana, tunacho kibali na mbinguni naye Mungu naye atatiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni lazima uwe kiongozi ambaye kweli aliitwa na Mwenyezi Mungu. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwenye kazi ya Bwana sikuwahi kupewa handout. Haleluya. Sikuwahi kupewa, tulianza zero hapa. Sifuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakuwahi na ndio maana situmia kauli mnisapoti hivi na hivi, situmia hiyo kauli. Kwa sababu ninajua kwenye kazi ya Bwana, Bwana ndo ambaye anakuza kazi ya Bwana. Bwana ndo ambaye anainua kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanisapoti, watu na hivi. No. Tena watu ndo ambao waga wanalalamika hivi, watu wa nje. Kwa nini hamshikilie yule kijana hivi na I don't care. Wataki kunishikilia, wasitaki kunishikilia. Biblia inasema hata malango ya kuzimu haitaweza kubomoa hilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata malango ya kuzimu haiwezi kabomoa Ukweli Ministries, hata wafanye nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi naambiaga watu hapa tunaweza tukabaki hata watu wawili, lakini mtupe mwaka mtaona tena Mungu atafanya kazi tu. Kwa nini? Tumeitwa na Bwana. Haleluya. Na kila kitu tunachokiona kimeteuliwa na Bwana. Bwana alikisema kwanza na leo tunakiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi gani anaweza kasema hivyo? Hawapo. Na wengine watakuja, utawaambia kuhusu huduma zao, wataenda huko, Mungu akiwainua kidogo wanasahau kama ni wewe ndio ambaye uliwaambia kuhusu huduma zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamtukuza Bwana. Bwana anaonekana pia wiki hii hivi, unajua wiki hii tumependeza watu 10, kama sio 11 ni 12 Tanzania. Kwa hiyo watu wa Tanzania, kanisa tunaweka kanisa Tanzania, kuna mambo ambayo yalichelewa tu kufuatana na wajenzi. Wajenzi walizembea kidogo. Kama kanisa litakuwa mwezi huu tayari, itakuwa mwezi ujao tayari. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hiki ni kitu ambacho kitaendelea kwa hii miaka, kwa hii miaka, kwa hii miaka. Ili tu Mungu anapenda kujionyesha kwamba yeye. Alafu uzuri wa Mungu, Mungu anapoita huduma, utajua kama Mungu kweli ameita huduma ni wakati huduma inazaa watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani inazaa watumishi, yaani mtu amefika hapo zero, hana kitu chochote kile, lakini kupitia hiyo huduma naye amekuwa shujaa, naye amekuwa na vipawa, naye amekuwa anaichapa kazi. Solomon alifika hapa ni mtoto hapa. Alifika hapa na aibu moja hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata baba Ishmael wote walifika hapa na maibu aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wote wamekomalia hapa. Kila mtu na hawa dada wote wale wamekomalia hapa. Na wapo wengine ambao wakati nilianza kazi ya Bwana nilikuta kweli tayari wao wamepokea Roho Mtakatifu. Waga ni wengi sana. Lakini mimi tena ndo niliwakomaza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndio maana napenda kuambia, unaona, ukishinda kuelewa hicho kitu, ukishinda kuelewa kwamba siku zote unaweza kupokea kitu mbele ya mtu. Kwa mfano, mtu anaweza akaanza labda kazi mbele ya mtu, lakini wakaja kumpandisha viwango mbele ya huyo mtu kwenye kazi. Je, ndo asimheshimu yule mtu kwa sababu tu yeye ndo alianza kazi mbele yake? No. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una kampuni inaweza ikaweka manager ambaye hajui hata kazi yote hapo. Ndio usimheshimu kwa sababu tu eti wewe ndio ulianza hiyo kazi mbele yake? Jibu ni hapana. Na hivi vitu vinatokana kwa sababu watu hawajafundishwa utaratibu wa kanisa siku zote. Na hata yote makanisa ya Methodist mkiangalia jinsi yalianza kupitia mitume. Mungu aliinua mtu mmoja, huyo mtu akaanzisha hicho kitu. Huyo mtu Mungu alikuwa amempaka mafuta. Na ndio maana makanisa japokuwa yamepotoka, lakini hadi leo bado waga yanaendelea. Waga yanaendelea ijapokuwa yamepotoka. Na ndio maana utakuta unaweza ukachambua hata ukakuta moja iko sawa, nyingine iko sawa. Kwa nini? Ilianzishwa na mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unapaswa uwe unaangalia, je, hapa kunazaliwa watumishi, hapa kunazaliwa viongozi, hapa kunazaliwa kazi zingine hapa ambazo zinajenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini lazima madaraka waga na ningetaka nenda 13 Solomon Matendo. Nataka kwanza unisomee hapo 13, anza aya yake ya kwanza.
Tunasoma Matendo sura yake ya 13.
Yes, 13 Matendo Yes.
aya yake ya kwanza. Tunasoma kitabu cha kama Matendo 13 aya yake ya kwanza. Katika kanisa huko Antiokia ya Shamu walikuwa manabii na walimu.
Walikuwa manabii na walimu.
Ndio. Yaani Barnaba, Simeoni aitwaye ni Nigeri, Lukio Mkirene, Manaeni aliyekuwa amelelewa pamoja na mfalme Herode Agripa, na Sauli. Walikuwa wakimwabudu Bwana na kufunga. Roho Mtakatifu akasema.
Roho Mtakatifu, unasikia? Roho Mtakatifu akasema kupitia hawa mitume na manabii. Endelea.
Nitengeeni Sauli na Barnaba.
Nitengeeni Sauli na Barnaba. Hapa tayari Sauli ashateuliwa kuwa mfalme.
Kuwa mtume, samahani. Endelea. Yaani huyu ni Paulo, huyu sio Sauli wa Agano la Kale.
Kwa kazi
Huyu ni Paulo. Endelea.
ile maalumu niliyowaita.
Aha.
Ndipo baadhi ya kufunga na kuomba wakawawekea mikono yao
Wakawekea mikono yao
na wakawatuma waende zao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hata Paulo, ijapokuwa Paulo Yesu alimtokea kwa muda wake yeye mwenyewe, Petro hakuwa pale, Yohana hakuwa pale, lakini na Paulo naye hakuweza kukimbia kile kivuli cha nani? Cha Petro. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndio maana kila fasi ambako Paulo aliweka kanisa, lazima wanafunzi wa Petro walikuwa wanakuja hapo. Na ilifikia tu ameanza kubebana nao. Kwa nini? Kwa sababu yapo madaraka mengine yalikuwa ni ya Petro. Haleluya. Tatizo makanisa mengi sasa hivi yako yanatembea na madaraka ambayo sio ya kiutume na manabii. Ndio tatizo, ni kinyume na misingi ya Biblia. Kanisa lianzishwe na mchungaji, haliwezi likaanzishwa na mchungaji, haliwezi likaanzishwa na mwinjilisti. Linaanzishwa na mitume na manabii. Ni lazima awepo nabii hapo, kwa sababu huyo nabii ndo anaanza kujenga misingi. Huyo nabii, ile karama ya unabii ndo inaanza kuwateua watumishi. Bwana Yesu, nenda wa Efeso sura ya 2. Read me this. Read me in second chapter verse 19 ufike hadi 20.
Kitabu ni cha Waefeso 2 mstari wake wa 19.
Yes.
Hivyo basi nyinyi sasa ni wageni, nyinyi sasa si wageni tena, wala wapitaji, bali mmekuwa wenyeji pamoja na watakatifu na pia jamaa wa nyumbani mwake Mungu.
Yes. Aha.
Mmejengwa juu ya msingi
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
wa mitume na manabii, naye Kristo yeye.
Kwa hiyo bila mitume na manabii hakuna misingi. Ukirudi ile 13 inasema kwamba kulikuwepo mitume na wanani? Na manabii pale. Bwana Yesu asifiwe. Manabii ndo ambao waga wanatabiri huduma za watu. Wao ndo maana kumaliza teolojia haijamaanisha wewe ni mchungaji. Leta degree ngapi? Leta degree 100. Onyesha zako diploma 50. Kama kuna mtu hapo ambaye yeye nabii alimtabiria yeye huduma yake, huyo mtu ana diploma kubwa kukuzidi wewe ambaye una madiploma 100. Bwana Yesu asifiwe. Manabii ndo ambao wanahusika na kuteua watu. Manabii ndo ambao wanahusika na kujua yupi yuko sahihi, yupi yuko sahihi. Ni kazi ya manabii. Kwa manabii wanapatikana Agano la Kale hadi Agano Jipya bado manabii wapo. Lakini manabii wote lazima wanatembea humu. Sisi yani sisi tumeingia ndani ya kanisa, sisi tumeanza kutembelea ndani ya kanisa humu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo malalamiko kuhusu makanisa inatokana na makanisa yenyewe haijaitwa na Mungu na ikujengewa kupitia misingi ya mitume na manabii. Ndio maana makanisa mengi hapo ukiauliza, okay, mtume ambaye alianzisha hii kanisa ni nani? Wengi waga wajue. Ni kanisa tu la mchungaji fulani, hilo sio kanisa. Kanisa ni ile ambayo imebeba misingi ya mitume na manabii, point blank. Na hakuna kanisa kwenye Biblia ambayo halikuanzishwa bila mtume na nabii. Kila kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kanisa. Na ndio maana hivyo hawajamjia kujiuliza kwa nini Yesu alikuwa anawatuma watu wawili wawili? Kwa nini? Kwa nini lazima walikuwa ni wawili? Always walikuwa ni wawili. Kwa sababu mmoja alikuwa ni mtume, mwingine alikuwa nabii. Haleluya. Paulo mtume, Barnaba nabii. Kila fasi walikuwa wanaenda wawili. Hata kama wewe ni mtume, yule mwingine atakuwa na kipawa cha unabii. Na ndio maana pia Petro alikuwa na nani? Na Yohana. Nani ameandika kitabu cha Ufunuo? Si Yohana.
Yohana ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atusemaje kile ni kitabu cha unabii. Kwa hiyo kwa viwango vya kiunabii Yohana alikuwa anamzidi Petro. Lakini kwa viwango vya kiutume Petro alikuwa anamzidi Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tena hao wote hao wawili, mtume na nabii.
Wawili.
Hauwezi ukaanzisha kanisa bila mtume na nabii. Always. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ukipata neema labda upewe vyote viwili. Haleluya. Na reason why nilitaka kwa nigusie kuhusu kanisa, nitaka nigusie sasa kuhusu nguvu ya kanisa kwenye maisha yetu sasa sisi wa Kristo. Sisi wana wa Mungu. Alafu nataka pia sasa nieleweshe baadhi ya maswali kuhusu mambo kama ndoa, uchumba, maisha tu ya kawaida.
Wapo watu ambao waga wanadhani ya kwamba kwa sababu ndoa yao haikufungiwa kanisani, hiyo haijahesabiwa kuwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Hiyo haijahesabiwa kuwa ndoa kwa sababu tu ndoa yao labda ilifungiwa kimila, eti hiyo sio ndoa. Waga ni wengi tu. Kwa hiyo wanapookoka wanapendaga waache hao wame zao au waache hao wake zao kwa sababu wanaona wao wameokoka. Lakini Biblia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 7 inasema ukiwa na mwanamke ambaye asiamini usimwache. Kwa kuwa anatakaswa kupitia nani? Kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile kutokuokoka inamaanisha kwamba huyo mwanamke au huyo mwanaume atakuwa amebeba hali moja ngumu. Labda atakuwa ni kahaba, labda atakuwa na hali moja ngumu za hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kwenye kitabu cha Hosea, Mungu amemwambia aende kumuoa kahaba. Hosea kaoa kahaba. Na Mungu alimwambia aoe kahaba kwa sababu Israeli Mungu alikuwa anaitambua kama ni mke wake. Na ile nchi ya Israeli kipindi chote kinaanza kuabudu miungu, Mungu alikuwa anaita, ndio maana unaona kwenye kitabu cha Isaya Mungu anaita Mungu anaita nchi ya Israeli Rahabu. Ataita nchi ya Israeli Rahabu, kumaanisha kwamba Israeli imegeuka kuwa kahaba, au ataita Misri kuwa Rahabu. Yaani ni nchi ambayo imeanza kuabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Hosea anaambiwa na Bwana amuoe kahaba kwa sababu anataka atimize unabii kuhusu jinsi wana wa Israeli wamejikaabisha kwa watu wa kimataifa. Hosea ameenda kuoa kahaba. Anazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili. Sasa watoto wanaangalia watoto hawamfanani. Bwana Yesu asifiwe. Watoto hawamfanani. Kumbe mke wake bado ameendelea na ule ukahaba. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mke wa Hosea bado ameendelea na ule ukahaba. Sasa inafikia hadi hatua mke Hosea anasikia kwamba mke wake anauzwa mitaani. Yuko anauzwa na wale watu wale mabosi ambao walikuwa wanasimamia, kwa sababu makahaba walikuwa na mabosi wao. Wale mabosi ambao walikuwa wanamsimamia wako wanamuuza mitaani. Ambaye ana 1000, ambaye ana 2000, ambaye huyu ni mke wa mtu na ana watoto. Hosea anaanza kulalamika, lakini Hosea Bwana anamwambia, unaona hivi jinsi wewe unahangaika na mke wako, ndio jinsi mimi naye huaga ninahangaika kwa nyinyi watu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hosea tena ndo ameenda tena kumnunua mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Imagine nani anaweza eti mke wako anamuuzisha na watu wengine, tena unaenda tena kumnunua tena mbele ya macho ya watu, unaenda kumnunua kama kahaba. Nani anaweza hicho kitu? Hapo ni Mungu alikuwa anataka aonyeshe wanadamu jinsi sisi wanadamu waga tunamkosea, jinsi sisi wanadamu waga tunamwasi, jinsi sisi wanadamu waga tunamgeuka, lakini bado anaenda tena kutununua tu, anaturudisha tena katika mstari wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa kwa kazi pia ni mfano wa kazi ya Kristo ambayo alifanya pale msalabani. Kwa ile kazi ambayo Kristo alifanya msalabani, anapendaga kila kitu ambacho tunakifanya sisi kipitie katika Ukristo. Haleluya. Kwa hiyo mtu anaweza kaoa na labda kanisa alikujihusisha. Haijamaanisha sio ndoa. Usitumie kusema kwamba sio ndoa. Mtu yani kila kitu ambacho unakifanya labda nje ya kanisa haijamaanisha kwamba sio sahihi. Ila ni vitu ambavyo viko nje ya kanisa, yani havijawekwa wakfu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu havijawekwa wakfu, waga kuna tule tumajaribu ambayo waga tunajibua, au vimajaribu ambavyo vinaweza kujibua, kuharibikiwa na labda na watoto, kuharibikiwa na hivi, ni vitu ambavyo vinakujaga kwa vitu ambavyo bado havijawekwa kwa sababu viko nje ya Kristo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa na hiki ni kitu ambacho ninaweza kupenda wa vijana sana wakishikilie. Kwenye uchumba pia ni lazima uwe katika kanisa. Haleluya. Uchumba ambao uko nje ya kanisa ni uzinzi, ni usharati. Huo ni usharati. Bwana Yesu asifiwe. Uchumba ambao uko nje ya kanisa na wazazi ni usharati. Yaani ni lazima uchumba tuhesabu kwa usharati, kwa sababu kanisa ndo linakuwa kama familia yako katika roho.
Na ndio maana Yesu mwenyewe anasema kwamba ndugu zangu na mama yangu ni wale ambao wanafanya nini? Kulisikia neno la Mungu na kulitii. Kwa hiyo ndugu atabaki kuwa ndugu, baba atabaki kuwa baba, mama atabaki kuwa mama. Lakini kanisa ndio itakuwa familia yako sasa ya kweli ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unataka kuoa au kama unataka kuolewa, ni lazima hiyo ndoa ipitie pia kiroho. Wewe umekuwa mtu wa kiroho. Kwa hiyo usipotaka hiyo ndoa kupitia kiroho, yani umekana sheria za kiroho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia kitu kingine ambacho tulikuja kugundua ni ya kwamba vijana wanapokuwa wanapata, au anaweza labda sio vijana, wengine na watu wazima wanataka kuoa. Wanapotaka ile hamu ya kutaka kuoa au ya kutaka, wanakuwa wana uhuru sana, na hasa simu ilitengeneza uhuru sana. Nenda kwanza kitabu cha Mathayo 5. Read me where Jesus says, kimwangalia hata mwanamke na jicho la tamaa. Najua waga ni Matthew.
Tunasoma kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 27.
Okay.
Mmesikia kwamba imenenwa usizini.
Imenenwa Usizini.
Lakini mimi ninawaambia kwamba yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa unaongea na mwanaume au na mwanamke kwenye simu kila siku kabisa, utabaki baki sawa kila siku. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haitakuchochea kabisa kimwili. Lazima itakuchochea.
Ndio baba.
Lazima itakuchochea. Kwa hiyo uchumba usiojulikana kwa wazazi na kanisa, mwisho wa siku tunakuwa tunaweka ile njia ya roho ya uzinzi kuingilia kati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtu kweli akiwa ana haja ya kuoa, cha kwanza ajiprove ana pesa mfukoni ya kutolea huyo mwanamke. Haleluya.
Amen.
Vijana ambao wanatafuta wachumba na hawana hela, tumekuja kugundua ni wadanganyifu sana. Ni waongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen baba.
Ni waongo. Na sitaki kusema kwamba eti mahali ndo ndoa. Lakini hapa ninaongea na Waafrika, ningeenda kuongea labda na wazungu ingekuwa tofauti. Mzungu utamtolea mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sisi wa Afrika mzazi atakukubali kupitia nini? Kupitia mali. Yakobo alikubali, Yakobo alikubaliana na Labani kupitia nini? Kazi. Tuende kwanza kwenye habari za Yakobo.
Sawa.
Go to Mwanzo. I think I have it written here. Go to 29.
29.
Nataka niwaonyeshe jinsi tukiwa tunatoa ndoa kwa mzazi, tunakuwa tunaiachia tu kwa kijana au kwa yule mwanamke.
Tutaanza mstari wake wa 16.
Madhara yake.
Tunasoma Mwanzo 29.
Yes.
Mstari wake wa 16.
Yes.
Labani alikuwa na binti wawili. Binti kubwa aliitwa Lea na binti mdogo aliitwa Raheli. Lea alikuwa na macho dhaifu. Lakini Raheli alikuwa na umbo la kupendeza na uzuri wa sura. Yakobo akampenda Raheli, akamwambia Labani, nitakutumikia kwa miaka 7 kwa ajili ya kumpata Raheli binti yako mdogo.
Hiyo ni yani anamwahidi mali. Kwa hiyo nitakupa kwanza mali ili unipe binti yako. Endelea.
Labani akasema, ni bora zaidi kukupa Raheli kuliko kumpa mtu mwingine yoyote.
Yes.
Kaa hapa pamoja nami hapa.
Yes.
Kwa hiyo Yakobo akatumika miaka 7.
Akatumika.
Miaka 7.
Akatumika.
Miaka 7.
Yesu asifiwe. Kwa hiyo kijana akitaka kuoa na yuko tayari kutumika, anastahili kupewa mke? Asipewe mke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asipewe mke. Ni lazima kwanza pia awe tayari kutumika, awe tayari kujitesa kwa ajili ya huyo mwanamke. Akishindwa kujitesa kwa ajili ya mwanamke, hivi kabisa mnaamini anaweza akajitesa kwa ajili ya watoto pia?
Hapana.
Hataweza.
Haleluya. Wanasayansi washafanyaga experiments kuangalia kama mwanaume anampendaga nani zaidi, mke wake au watoto. Wamekuja kugundua kila mwanaume anampendaga mke wake kuzidi watoto wengi, asilimia kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata wanawake pia, hata wanapendaga waume zao kuliko watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mtoto akienda akiolewa hata mbali, anaweza akanungunika wiki moja, siku mbili tatu. Lakini mume akienda mbali itakuwa ni machozi ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea Solomon.
Ili kumpata Raheli, lakini ilionekana kwake kama siku chache tu kwa sababu ya upendo wake kwa Raheli.
Unasikia? Kama una upendo wa dhati kwa huyo dada, da Furaha, da Abigaili, da nani, hata uchape miaka miwili kampuni, utaona ni muda mchache.
Siku chache tu baba.
Utaona siku chache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kweli unampenda kweli, utaona ni siku chache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuonyesha upendo kwanza hapo. Inakuonyesha upendo kama uko tayari kuvumilia, na ndio maana ni heri uwe tayari tu umejiandaa.
Ndio baba.
Usije ukapitia hiyo miaka, ni heri umejiandaa. Endelea.
Ndipo Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu.
Nipe mke wangu.
Muda wangu umekamilika. Nami nataka kukutana naye kimwili. Basi Labani akaalika watu wote mahali pale, akafanya karamu.
Akafanya karamu, akafanya saa harusi. Endelea.
Lakini ilipofika jioni, akamchukua Lea binti yake akampa Yakobo. Naye Yakobo akakutana naye kimwili. Naye Labani akamtoa Zilpa mtumishi wake wa kike kwa mtumishi wa Lea binti yake. Kesho yake asubuhi Yakobo akagundua kuwa amepewa Lea. Basi Yakobo akamwambia Labani, ni jambo gani hili ulilonitendea?
Unasikia kitu ambacho mwenzako alifanyiwa? Yeye alitaka Raheli, lakini baba mkwe anakuja kumpa Lea. Na Yakobo hakuwa anampenda Lea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa amempewa usiku akumuona, na wanawake siku hizi wanajitandia hivi sura haionekani. Asubuhi anakuja kuona hivi, ni Lea. Na Biblia inasema Bilha alikuwa na macho dhaifu. Mmoja anasemaga alikuwa ni macho malenge, mwingine anasemaga lakini alikuwa ni macho dhaifu, yani macho yake ilikuwa inapendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja kugundua ni Lea, kumbe hakupewa yule mwanamke ambaye alikuwa amempenda sana. Na ile miaka ambayo aliipiga 7 hakuwa anaipiga kwa sababu ya Lea. Alikuwa ameipiga kwa sababu ya Raheli. Yaani ingekuwa ya kwamba atapewa Raheli au ingekuwa ya kwamba atapewa Lea, hangeweza ile miaka 7. Kwa nini? Hakuwa anampenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia sababu za baba yake hapo. Endelea.
Nilikutumikia kwa ajili ya Raheli, sivyo? Kwa nini umenidanganya? Labani akajibu, si desturi yetu kumwoa binti mdogo kabla ya
Si desturi yetu. Kwa hiyo baba pale tena ndo anaongelea kuhusu desturi zake, yani mila yake yeye. Kwa mila zao wao hawawezi wakaruhusu mwanamke ambaye ni mkubwa kuolewa nyuma ya mwanamke ambaye ni mdogo kwake. Endelea.
Si desturi yetu kumwoa binti mdogo
Yaani hii sio sheria ambayo Mungu aliiweka pale. Ila hii ni desturi ambayo wakati huo watoa au tuseme familia ya Abraham ilikuwa nayo. Endelea.
kabla ya kumwoza binti mkubwa. Maliza jumla ya harusi ya binti huyu, kisha pia nitakupa huyu binti mdogo kwa kunitumikia miaka mingine 7.
Anaongezewa miaka nyingine 7. Nani anaweza hivi kitu kabisa? Miaka 14. Miaka 14 ndo ilikuwa ni malipo ya mahali kwa Yakobo, kutoka Yakobo kwa Labani. Endelea.
Naye Yakobo akafanya hivyo.
Yes.
Akamaliza juma ya Lea. Kisha Labani akampa Raheli binti yake kuwa mke wake. Labani akamtoa Bilha mtumishi wake wa kike wa Raheli ili kuwa mtumishi wake. Pia Yakobo akakutana na Raheli kimwili. Naye akampenda Raheli zaidi kuliko Lea.
Akampenda Raheli zaidi kuliko Lea.
Zaidi kuliko Lea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anazaliwa, Anazaliwa hapa duniani hana maarifa, hana akili. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mchanga ni mjinga, hajui kitu. Hajui kitu hata hicho. Hajielewi. Na sila yake kubwa, akili yake kubwa ambayo waga anayo waga ni kulia tu. Akisikia njaa kulia, akisikia kuwasha kulia, akisikia uvivu kulia, akisikia upweke kulia. Ndio waga ni sila yake kubwa, ndio waga ni neno lake kubwa ambalo Mungu alimpa mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine mtoto atakuwa analia, mzazi hajui kama mtoto analia nini. Mtoto analia, mtoto analia, kumbe mtoto analia yake upweke, anasikia kumbe ana hamu tu ya kuona watu wengi. Mzazi hajui hivyo. Anambeba, anambeba, anaanza kupiga mtoto, piga mtoto, kumbe mtoto zake anasikia upweke tu wa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mtoto kumuelewa waga ni vigumu, lakini bado wazazi wanamlea mtoto. Amina. Bado wazazi wanamkuza mtoto hadi nafikia hatua mtoto naye ameanza kuongea, mtoto naye ameanza kutembea. Mtoto na, just imagine mtoto akizaliwa ukimgusa hata hapa tu waga kuna bonyea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nafasi ambayo ukigusa vibaya mtoto anaweza kafariki. Lakini mzazi anakaa na mtoto. Kwa mimi kitu ambacho mimi waga kilikuwa kinaniogopesha sana zamani, ilikuwa hivi wazazi wanaweza kulala na mtoto aje mchanga na wasimuikalie kitandani wakati wanalala. Hicho kitu kilikuwa kinanisumbua sana. Yaani utalala na mtu hivi na wala usijigeuze uje kumfinya. Lakini waga wako makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mzazi naye Mungu akampa maarifa ya kuchunga, ya kulea. Sasa wewe ka boyfriend ambako haumjui huyo dada, haujui yake hata siku yake ya kuzaliwa, eti uje tu umchukue kwa bure. Kabisa kitu kinaeleweka? Ni kitu ambacho hakieleweki. Tukiangalia kwa mtazamo huo, ni kitu ambacho hakieleweki. Eti uje tu kumchukua, haujulikani na mzazi, haujulikani na haujulikani, yani haujui kwa sababu tu eti mlipendana Facebook, uje kumchukua. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote majanga yanakuwa yanatupata kwa sababu tumeondoa ndoa kwenye kanisa. Na ndoa haiko tena kama jinsi ilivyokuwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Biblia hata Mariamu, unajua Yusufu hakuwa mume wa Mariamu. Alikuja kuwa mume wa Mariamu baadaye. Yusufu alikuwa ni mchumba wa Mariamu. Na kipindi Mariamu amechukua ujauzito, Yusufu alikuwa bado hajamuoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba alitaka kuvunja ule uchumba kisiri, ila akaonywa na malaika wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tena inaonyesha jinsi uchumba wa zamani ulikuwa ni mzito. Lakini watu wengi najua wanaonaga tu alikuwa tayari ni wale walikuwa ni wachumba. Wameandaliwa sasa wataoana. Kwa hiyo uchumba kwenye Biblia kilikuwa ni kitu serious. Na wakati mwanamke akiwa ametajwa kwa uchumba au akiwa amewekwa kuwa mwanamwali, akili yake pia mara nyingi ilikuwa inageuka, alikuwa ameanza kujichunga. Mimi nitakuwa mume wa fulani. Mimi tayari ni mume wa fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ndoa ikiwa nje ya kanisa, nje ya wazazi, nje, huyo mwanamke auaga ana haja kujichunga. Wazazi hawajui, kanisa halijui, ajichungie kwa nini? Lakini akijua kwamba mchungaji anajua, kanisa lote lishajua, hivi na yeye mwenyewe atakuwa na ile aibu. Haleluya. Mkristo lazima pia uwe na aibu. Mtu aibu pia huwaga inahitajika kwa mtu kwa vizuri. Aibu tena ikikosekana sana huwaga ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Anastahili.
Kwa hiyo leo nataka nitangaze kwamba mtu yeyote yule ambaye ana mchumba asiyefahamika kwa wazazi, na huyo mchumba hayuko tayari labda kuoa, hicho kitu hakimpendezi Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na msidanganye. Kama hana mali, kama hana kitu ambacho anaweza akakionyesha kwa wazazi wako wewe, Huyo mtu hayuko tayari kuoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kama hana hata ile angalau ya kusema nitatoa hii kwanza ili nikubaliwe, huyo mtu hayuko tayari kuoa. Kwa sababu kama wakina Yakobo alipiga miaka 7 na Marekani kumejaa makazi na makazi, alafu unasema eti ya kwamba bado hana kitu, huyo mtu hakupendi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu hajali na wewe. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Na wanawake mjitahidi kushirikisha wazazi kwenye mambo ya uchumi, kwa sababu baraka nyingi sana kwenye ndoa ya mtu, kwenye familia ya mtu, kwenye maisha ya mtu wagine natoka kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ufanye nini ufanye. Na ndio maana Wahindi, hivi unajua Wahindi wakioa sisi wetu waga natoka, waga naenda kuishi na wazazi wao. Muhindi akioa atokage eti aenda kutafuta nyumba, waga anaishi na wazazi. Yaani waga na switch, wanaamini wao inapaswa kuswitch. Mzazi alinilea wakati niko mdogo, hivi mimi ndo nitamlea amekuwa mzee. Ndio waga ni imani ya Wahindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kwenye nchi ambazo unajua India sasa hivi ndo ya kwanza nchi ambayo haina madivorce, matalaka. India sasa hivi najua waga ni ya kwanza, kama sikosei, India ni ya kwanza kwa nchi ambazo hazina madivorce, matalaka ya kila mwaka, matalaka na matalaka. Matalaka yanakuja pande na pande kwa sababu ndoa imepunguziwa nguvu. Lakini tena Wahindi ndoa zinakuwa na nguvu, japokuwa sio Wakristo, lakini zile ndoa zao zinakuwa zinatembea kwenye ile religion au ile imani yao. Ndio maana wanaichukulia vile serious. Japokuwa imani yao ni imani potofu, lakini kwa sababu wamechukulia imani yao kwa uzito, na pia ndoa zao zinakuwa zinachukuliwa kwa uzito. Wakristo nao wakichukulia Ukristo kwa uzito, ndoa nao pia itakuwa inapitia kwenye Ukristo. Uchumba utakuwa unapitia kwenye Ukristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ni lazima ukijikuta wewe ni kijana sasa hivi ambaye unataka kuoa, kama una kitu, tulia kwanza wana. Tulia kwanza. Kwa sababu vijana wengine wanakuwa wanamwacha Bwana kwa sababu mambo kama hayo tu. Watajisumbua wanataka kuoa lakini hawana kitu. Haleluya. Kuliko kwanza wajisumbue kwanza na kutafuta ili hata akitaka kuoa kusiwe na vikwazo vingi sana. Waswahili wanasemaga pesa ni sabuni ya moyo. Hata mzazi anaweza kuwa anakuchukia akiona pesa, basi unaona umekuwa favorite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa sababu ni uoga, kuoa pia kunahitajika ujanja. Yaani hapa ujanja ambao aliutumia Yakobo sio ujanja ambao wewe utautumia na unafanya kazi. Mwingine ukifanya miaka 7 utaonekana wewe ni mpumbavu. Lakini kwa Yakobo ilionekana yeye ni shujaa. Kwa sababu Yakobo pia kupitia hizi kazi alimuongezea sana Labani uchumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tuende kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ile sura yake ya 10 na actually let's go to sura ya 7 actually. Wakorintho wa kwanza sura ya 7.
Aya ya kwanza.
Anza tu kwenye aya ya kwanza.
Wakorintho wa kwanza sura yake ya 7 aya yake ya kwanza. Basi kuhusu mambo yale iliyoandikwa, ni vyema mwanaume asimguse mwanamke. Lakini ili kuepuka zinaa, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kuepuka zinaa. Kuhusu mambo yale yaliyoandikwa, yani kuhusu ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu, yeye alikuja kugundua kwamba kwenye ufalme wa Mungu mwanamke anaweza kuwa jaribu kwako sana, na mwanamke anaweza kuwa jaribu kwako sana, lakini tena anakuja kuona tena jaribu kubwa sana ni zinaa. Endelea.
Na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe.
Na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe.
Mume atimize wajibu wake wa ndoa kwa mkewe, na hivyo hivyo mkewe kwa mumewe.
Yes.
Mwanamke hana mamlaka juu ya mwili wake bali mumewe. Wala mume hana mamlaka juu ya mwili wake bali mkewe.
Ruka 12.
Ninaruka katika mstari wake wa 12.
Yes.
Biblia inasema kwamba lakini kwa wengine nasema, si Bwana ila mimi.
ndio,
Kama ndugu hana mke asiyeamini, ana mke asiyeamini, naye huyo mke anakubali kuishi pamoja naye, basi asimwache.
Basi asifanye nini?
Asimwache.
Aha.
Naye mwanamke aaminie kama ameolewa na mwanaume asiyeamini na huyo mume amekubali kuishi naye, basi huyo mwanamke asimwache. Kwa maana huyo mume asiyeamini anatakaswa kupitia mkewe.
Anatakaswa kupitia mkewe.
Mkewe.
Kwa nini? Kwa sababu ndio atakuwa anamuombea. Luka 25.
Tunashuka mpaka mstari wake 15, 25.
Yes. Yes.
Basi kuhusu wale waliobikira, mimi sina amri kutoka kwa Bwana, lakini mimi natoa shauri kama mtu ambaye,
Yani hawa ni wanawake ambao kwa Kiingereza wanasema betrothed, yani wanawake ambao washatajwa kwa kuolewa. Endelea.
ambaye ni mwaminifu kwa rehema zake Bwana.
Na zamani ilikuwa ni jambo la kushangaza mwanamke akiolewa eti sio bikira. Zamani ilikuwa ni jambo la aibu sana. Endelea.
Kwa sababu ya shida iliyoko kwa sasa, naona ni vyema mkibaki kama mlivyo. Je, umeolewa?
Aha.
Basi usitake talaka. Je, ujaoa? Usitafute mke. Lakini kama ukioa hujatenda dhambi, na kama bikira akiolewa hajatenda dhambi. Lakini wale wanaoa watakubaliana na matatizo mengi katika maisha haya, nami nataka kuwazuilia hayo. Lakini ndugu zangu,
Luka 26. Hapa tunaona kwanza ukisoma 32 anaongelea kuhusu jinsi ndoa inaweza kuleta anxieties, yani masumbuko mengi sana ya kichwa. Nenda 36 sasa.
tunashuka mpaka 36.
Yes.
Kama mtu yeyote anadhani kwamba amtendee ilivyo sawa mwanamwali ambaye amemposa,
Yani mchumba wake ambaye amemposa. Yes.
naye akiwa umri wake unazidi kuendelea na mtu huyo anasikia kwamba inampasa kuoa, afanye kama atakavyo. Yeye atende dhambi, ya wapaswa waoane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapaswa kufanya nini?
Waoane.
Waoane. Haleluya. Kwa hiyo mtu ambaye yeye ana mwanamwali na labda anajikuta imekuwa ni vigumu kwake kuishi bila mke, Biblia inamuhimiza kwamba afanye haraka aje kuoa. Endelea.
Lakini mwanaume ambaye ameamua moyoni mwake kutoa bila kulazimishwa na mtu yeyote, bali anaweza kuzitawala tamaa zake kutokumuoa huyo mwanamwali, basi afanye ipasavyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kipindi hiki kwa mtu hata kufahamika kuwa mchumba, alikuwa kwanza anatoa kitu. Haleluya. Atatoa kwanza kitu ndo atafahamika okay ni mchumba. Yaani ameshika uchumba ndo mchumba. Kwa hiyo Paulo anataka kuambia kwamba wewe ambaye ushashika uchumba, ukiona umeanza kusumbuka, una kibali cha kuchukua huyo mwanamke wako. Ndo kitu ambacho Paulo kwa sababu yaani anasema itakuwa ni vigumu kwa huyo mtu kuishi hivyo. Lakini kwa upande mwingine anasema lakini kwa wewe ambaye unaweza kuishi hivyo, endelea na kuishi hivyo. Paulo analenga mtu kumtafuta Yesu zaidi. Na ndio maana anakuwa vile anaweka ndoa kwa nje. Ndoa unaweza kaolewa, unaweza kaoa, lakini ndoa tena inaweza ikaleta majanga kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Soma sasa 39.
Mwanamke aliyeolewa amefungwa na sheria maadamu mumewe yu hai. Lakini mumewe akifa, basi mwanamke huyo yuko huru kuolewa na mume mwingine ampendaye.
Soma sasa 40.
Lakini kwa maono yangu angekuwa na furaha zaidi akibaki alivyo. Nami nadhani pia nina roho wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anakuambia sasa mwanamke, ikiwa mwanaume wako amefariki, kwanza ikiwa kwamba mmeachana na hajafariki, bado tu hiyo ni ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wengi waoga wanasahau hicho kitu. Yaani mume wako maadamu anaishi, maadamu yu hai, bado tu ni ndoa. Lakini anakuambia hivi, akifa umefunguliwa na hiyo ndoa, na unaweza ukaolewa au unaweza ukaoa. Ila anapendelea ni bora ni heri ubaki bila kuolewa, bila kuoa. Haleluya. Ni heri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ni heri. Na wewe nataka nigusie sana sana hii 39 kwa sababu mwanzo wa ndoa si ni uchumba. Mwanzo wa ndoa ni uchumba.
Ndio.
Yaani na ndoa ni mkataba wa maisha.
Kwa hiyo mtu ambaye kabisa amekubali kuolewa au ametaka kuoa ni mtu ambaye amekubali mkataba wa maisha, kwamba mimi nimekubali, nimesaini mkataba, huyu mtu ndo nitaishi naye milele. Ndo asili ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen baba.
Kwa hiyo kila kuchukua chokoza wanawake watu huko, lakini moyoni mwako haujaweka mkataba wa kuishi naye maisha yako yote. Unataka nini? Unataka uharibifu. Haleluya. Na vijana wanakuwa wanaenda huko, wanaenda huko, wanaenda huko, kwa sababu imekuwa too easy for them. Wanawake wanakuwa wanajitereka wenyewe kwenye ma Facebook huko, kwenye ma TikTok, wapi, ma Instagram wanajitereka wenyewe. Mwenyewe unampigia mwanaume mapoza hivi, midomo hivi, midomo kabisa, unatarajia kwamba watakuandikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako gari yako nzima picha imejaa na mapozi. Zako video zote ni wewe umejokeka mbele ya kamera unacheza cheza unacheza. Unaweza kabisa eti hawatakuandikia wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine huwaga wanajisikia vizuri tu akiona wanaandika, hawatajibu, lakini tu kuandikia wanakuwa wanajisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akiandikiwa anaenda kujisifia ngala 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 na huyu ananipenda. Huo ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen baba.
Hivi vyote vitu vinakuwa vinawapata mabinti, vijana, social media. Social media. Social media of course. Unajiweka sana kwenye social media ni kwa sababu unatafuta soko. Unatafuta soko social media. Unaposti sana kwa sababu unatafuta soko. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko usubirie Bwana mwenye unajua Adamu, Mungu mwenyewe tu alijua. Mungu mwenyewe alijuaga huyu Adamu huyu hana furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen baba.
Mwenyewe aliona Adamu, nimempa kila kitu lakini wapi? Mungu anamwangalia Adamu, piga Adamu usingizi. Mungu akamtengenezea Adamu nini? Bavu ya bavu zake. Bwana Yesu, kwa nenda kuwaga ni sura ya pili if I'm not wrong. Nenda pale kwa uumbaji wa mwanadamu. Soma aya ya 4.
Aya 4. Tunasoma Mwanzo sura yake ya pili aya yake ya 4. Haya ndiyo maelezo ya mbingu na ya dunia wakati zilizoumbwa. Bwana Mungu
Soma 21 samani. Ruka 21.
Tunasoma 21. Hivyo Bwana Mungu akamfanya Adam kulala usingizi mzito.
Aha.
Na alipokuwa amelala akachukua moja ya bavu zake akapafunika mahali pale kwa nyama. Kisha Bwana Mungu akamfanya mwanamke kutoka kwenye ule ubavu aliochukua kutoka kwa huyo mwanaume. Akamleta huyo mwanamke kwa huyo mwanaume. Huyo mwanaume akasema,
Huyo mwanaume yani Adamu huyo akasema,
huyu sasa ni mfupa wa mifupa yangu.
Huyu sasa ni mfupa wa
mifupa yangu na nyama ya nyama yangu. Ataitwa mwanamke kwa kuwa alitolewa katika mwanaume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu uwaga wanasahau ya kwamba Mungu ndo waga na connect watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akitaka kuwa connect hata wanadamu wafanye nini? Hata wanadamu wafanye nini, atawa connect tu. Yaani kuwaunganisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitawapa story ya mke wangu. Mwaka 2000 mke wangu alipaswa aje Marekani mwaka 2018. Wamemaliza kila kitu, vipimo, kila kitu. Mwaka 2018 anapaswa kuja Marekani, Ebola ikatokea. Na watu ambao walikuwa wasubiria safari kipindi kile, wakati Ebola ilitokea, kitu gani kilitokea? Kwamba safari zote pia ziliahirishwa kwanza. Ikabidi watu tena wote waanzie mwanzo. Kwa kipindi hicho safari ikaahirishwa mwaka 2018, safari ikaahirishwa. Mwaka 2019 safari nyingine wakamaliza kila kitu, wakaenda hadi Dar es Salaam. Wanasubiria sasa ndege. Yaani washoka kwenye uwanja wa ndege Nyerere, Uwanja wa Nyerere, wanasubiria ndege. Corona ikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua si mwaka 2019 ndio corona. 2019 ndio corona ikatokea.
COVID-19.
Wamerudishwa, washapanda kale kandege kwanza kale ambako waga tunapanda kutoka Kigoma. Tunapelekwa hadi Dar. Ile ndege ya kwanza washaipanda, wanasubiria ndege ya pili. Kama nisikia wengine walirudishwa hewani, watu ambao walirudishwa kwa kipindi cha corona, alikuwa kwenye zile familia walikuwemo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe alikuwa asubiria mtume Maliyabwana aje kumchukua. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndo ana connect. Mungu ndo ana connect watu. Kwa hiyo ukitaka kuoa, ukitaka kuolewa, don't stress it too much. Muombe Mungu tu afungue njia zake. Mwenyewe atakuletea mchumba mwenyewe, lakini usikose kama usidharau wazazi. Baraka zako, yani baraka zako zote, furaha yako yote, mzazi ana mkono mkubwa humo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini vile vile pia usidharau watumishi wa Mungu. Wao ndio watakuombea zile baraka sasa kwa Mungu. Uzae watumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Watumishi watoto wako wakae katika Kristo. Watumishi wako, watoto wako wabebe wokovu. Watu wako wasiovuta bangi, na watumishi wa Mungu sasa ndio ambao watakubarikia hivyo vyote vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haleluya. Oh, basi Bwana, nakushukuru kwa neno lako. Nashukuru Bwana kwa mafundisho haya.
Asante kwa kuwa ni mwamba na Mwokozi, upewe sifa na utukufu Yesu Kristo.
Fundisha kila mmoja Bwana kwa muda wake pia.
Nakushukuru kwa kuwa umefundisha watu wako, umesema na wana wako.
Kamjaze maarifa na hekima.
Neno Baba
Asante kwa kuwa ni mwamba na Mwokozi, Bwana sifa lako.
Kamjaze uweza na hekima. Kamjaze maarifa na hekima.
Tunakushukuru kwa kuwa ni mwamba na Mwokozi.
Kamjaze maarifa na hekima kila mmoja aliyesikia.
Tunakushukuru Yesu Kristo kwa
Asipungukiwe Bwana na
watumikia Baba Yesu,
kuwa wana wako.
imani, asipungukiwe
Tunakushukuru Yesu, upewe sifa
wachunge uvulana wao Bwana Yesu,
Bwana na uweza,
Asante
saidia Baba,
asipungukiwe Bwana
kwa neema yako, asante kwa
wasaidie
na maarifa yote yale Bwana ambayo utakuwa Bwana
ukuu wako,
mafundisho ya Mungu idumu ndani ya mioyo yao Yesu Kristo, wachunge
umeandaa kupitia somo hili. Katika jina la Yesu Kristo.
Katujenge na kaa ndani yetu na tubadilishe Bwana, na tuongoze katika jina la Yesu Kristo.
utakatifu. O Bwana majeshi, tawala mtume wako muongezee neno aliyotoa Baba lizame kama nanga ndani wa binti zetu na wavulana wetu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi na
Asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Anastahili Bwana.
Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Aliye na sikio na asikie yale ambayo aliyosemwa na mtume Maliyabwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaamini ya kwamba kila mmoja kupitia mafundisho haya yatafanya kitu ndani ya maisha yake. Haleluya. Na tuyafanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mmoja asikie hapa afa akitoka nje anayasahau yote. Nataka kila mmoja akishatoka hapa yawe ndani ya moyo wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inalenga usalama wako katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba yote yule ambaye atakayeshikilia mafundisho haya Bwana atafanya jambo ndani ya maisha yake. Unajua, kwa kushikilia mafundisho kuna milango pia ambayo Bwana waga anafungua ya baraka. Haleluya. Jinsi unavyoweka mafundisho ndani ya moyo wako, Bwana waga anafungua pia milango ambayo ilikuwa imefungwa ndani ya maisha yako. Ninajua hapa hao ambao wamesikia tu neno la leo kupitia ndoa nini, wakilichukulia serious, Bwana ataanza fungua pia milango ya ndoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ataanza kung'oa vile vilivyo vile ambavyo Ibilisi alikuwa anapanda juu yako. Vizuizi vyote ambavyo Ibilisi alikuwa anaweka ataanza kuvitoa kimoja kimoja, kimoja kimoja, kimoja kimoja, kimoja kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika kusikiliza mafundisho. Kuna nguvu katika kutii mafundisho ya Yesu Kristo wa Nazareth. Unavyotii na ndio gisi unaenda najengwa, na ndio imani yako inaenda nakomaa, pia na ndio gisi Bwana anaenda anakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mjiulize jambo ambalo Bwana alikuwa anafundisha mtume sana ilikuwa ni nini? Imani. Haleluya. Alikuwa anawahimiza kila wakati imani, imani, imani. Wakitaka tu kupunguza imani kidogo anaanza kuwafokea. Anaanza kuwafokea. Ilifikia hatua mitume walikuwa na imani moja ya hatari, na kupitia imani ambayo walikuwa nayo walikuwa wakiponya wagonjwa wa kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakiweza kila jaribu ambayo inatupiwa juu yao. Haleluya. Tunaona kwamba mitume wanafurahia majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa amekufa kama ni jana tu, leo tena injili inaanza kupigwa, inaanza kuhubiriwa. Haleluya. Ilikuwa ni kwa sababu walishikilia mafundisho ya Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Nao pia unayo nafasi pia kufikia katika hivyo viwango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Una nafasi ya wewe pia Bwana kutenda jambo kubwa ndani ya maisha yako ambao ulikuwa hata utegemei ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen baba.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la Bwana ni lazima liendelee kujengwa katika neno la Bwana, na ndio maana ninawasihi sana wapendwa katika Kristo, muipende sana kweli. Haleluya.
Amen.
Mpende kile ambacho mnachoambiwa, kile ambacho mnachofundishwa na watumishi wa Bwana. Maelezo ambayo mnapewa muyashikilie kwa ndani ya mioyo yenu yote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ukianza kudharau mafundisho, ndo chanzo pia cha ibilisi kupata nafasi pia ya kukuteka. Ndo chanzo pia kukutoa nafasi yako, nafasi ambayo ulikuwepo Bwana alikuwa anakuweka. Ukishindwa tu kushikilia mafundisho, ibilisi na uaga anaanza kumpiga vita huyo mtu, hiyo sehemu ambapo halipo. Lakini ukishikilia mafundisho kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote, Bwana uaga pia anamwezesha mtu zaidi. Bwana uaga pia anamfungulia mtu zaidi. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu ambaye uaga anafunguliwa neno la Bwana kama ule ambaye amependa kulelewa neno la Bwana. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Hakuna mtu kama huyo. Hakuna mtu ambaye uaga anapewa kumbukumbu ya maandiko kama ule ambaye anataka kuwa na kumbukumbu ya maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo kila kitu ambacho unakipenda pia na ndio kitu ambacho Bwana anakitumia kukuongezea pale ambapo ulikuwa umepungukiwa. Haleluya.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ukikutaniwa na kidogo ambacho ulicho nacho, Bwana waga anaongezea zaidi na zaidi. Lakini kama ukutaniwa na kitu, Bwana aweza kaongezea. Ndio maana hata imani inaitwa punje la
Haradali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani huyu ni mtu ambaye ameanza na kitu kidogo afu Bwana akakiongezea ukubwa na ukubwa. Ukubwa na ukubwa. Ukikutana hata na elimu kidogo ndani yako, Bwana atakuongezea hata zaidi. Bwana atakuongezea hata zaidi. Pale ambapo ulikuwa upungukiwa, Bwana ataongezea zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninaamini kwamba kila mmoja amejengekwa na Bwana ameweka kitu ndani yake ambacho kitakuwa kama ni hofu kwake ya kumuelekeza ndani ya maisha yake. Wale ambao wamefundishwa leo, hiyo ni funzo kwenu, na hiyo ni kama, yani naweza kusema hiyo ni kama mwongozo kwenu ndani ya maisha yenu. Mkitaka kuteleza mnakumbuka mafundisho. Mkitaka kwenda vibaya mnakumbuka mafundisho. Ukijitokeza mwanamume fulani huko anataka kudanganya, unakumbuka mafundisho. Haleluya.
Amen.
Mwanamke fulani huko ambaye anataka kuja kudanganya, unakumbuka mafundisho ambayo ulifundishwa. Unakumbuka kile ambacho ulilishwa katika siku ya leo na unajiepusha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa kufanya hivyo tutaendelea kuwa kiroho kila siku. Haleluya.
Amen.
Ila pia ninataka nikaribishe kwaya yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Ningependa kukaribisha kwaya ili tuimbie mwimbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wanakwaya, ningependa tusimame ili tumuimbie Bwana mwimbo mmoja.
Pokea sifa e Bwana milele milele. Pokea sifa,
Pokea sifa e Bwana milele milele.
oh, milele Pokea sifa,
Pokea sifa e Bwana
oh, milele
milele milele.
Pokea sifa,
Pokea sifa e Bwana milele milele.
oh, milele. Pokea sifa,
Pokea sifa e Bwana milele milele.
oh, milele. Pokea sifa,
Pokea sifa e Bwana
oh, milele.
milele milele.
Wa mama sio kama uchungu wa bibi. Upendo wa baba
Sio kama upendo wa baba mkwe. Uchungu wa mama sio kama uchungu wa bibi.
Jitahadhari kijana wewe,
Jitahadhari kijana, baba atabaki kuwa baba, mama atabaki kuwa mama, yule wako wa damu.
Jitahadhari kijana wewe,
Jitahadhari kijana, baba atabaki kuwa baba, mama atabaki kuwa mama, yule wako wa damu.
Heshimu baba yako na mama yako,
Baba yako na mama, bado umebeba uhai, siku zako zipate kuwa ndefu hapa duniani.
Heshimu hata na ndugu zako,
Uliokuzwa nao pamoja, kwa kuwa damu ni nzito kuliko maji, ewe mwanadamu.
Heshimu baba yako na mama yako,
Bado umebeba uhai, siku zako zipate kuwa ndefu hapa duniani.
Heshimu hata na ndugu zako,
Uliokuzwa nao pamoja, kwa kuwa damu ni nzito kuliko maji, ewe mwanadamu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wimbo mzuri sana pia kwa vijana, tujifunze. Amina.
Amen.
Tujifunze kabisa kupitia wimbo, kwa sababu mwenzako Yakobo alipata baba mkwe mbaya, lakini bado tu alivumilia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimchapisha kazi, lakini mwisho wa siku ile kazi yake ilikuja kupata faida baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia Mungu anakufundisha kuheshimu baba yako na mama yako. Uchungu ambao wanaosikia wazazi wako hawezi kuwa sawasawa na watu wengine, kwa tu tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu ndio nilikuwa nafikiria wakati nafundisha somo, nifikiria wimbo wa leo utaendana na somo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na waimbaji, Mungu awabariki sana kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Anastahili Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakika wimbo ni wimbo ambao unabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeendana na mafundisho kama jinsi tulivyofundishwa kuwaheshimu mzazi. Haleluya. Kuheshimu baba na mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata na mimi naweza kusema kwamba mbarikiwe wajakazi wa Bwana kwa wimbo mzuri ambao unaotoa. Haleluya.
Amen.
Na Bwana awaongezee pale ambapo mlipopungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima watu wamfanyie Bwana kazi. Haleluya.
Amen.
Tatizo ni ya kwamba wazazi wengi wameacha watoto wao wapotoke na wakashindwa kuwahimiza kwamba wamtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tunaona kwamba watoto pahali ya kuwa ndani ya mapenzi ya Bwana hawako tena ndani ya mapenzi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini kila mtoto ambaye analelewa ndani ya mapenzi ya Bwana huwaga kuna kitu ambacho Bwana huwaga anaanza kukifanya. Haleluya.
Amen.
Yaani Bwana huwaga anaweka moyo ndani ya mtoto, moyo ambao utakuwa unamkaribia Bwana kila wakati. Haleluya.
Amen.
Hakitaka kujichanganya hatawaza kuhusu neema ambayo Bwana alikuwa ameipa familia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatawaza kuhusu sheria ya Bwana Yesu Kristo. Na ni kitu ambacho kinasumbua watoto wengi sana ambao hawakutembea au naweza kusema wazazi wao kuchukua muda ya kuwaweka ndani ya mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hiki ambacho mnakiona hapa ni kwa sababu kitu ambacho mnakiona hapa ni kwa sababu wazazi wamechukua hatua ya kuweka watoto ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkiona kwamba watoto wanasimama mbele ya madhabahu wanamwimbia Bwana Yesu Kristo, mjua kwamba ni kitu kikubwa sana ambacho watu wengi wanakikosa katika familia zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wanakikosa kabisa. Utakuta watoto hawatulii. Hivi leo Masari utakuta watoto mara wengine wameenda na tambatamba zingine sehemu huko hivyo. Lakini imagine kwa watoto ambao tuko nao hapa kanisani wamekusanyika ili kusikiza tu neno la Bwana, ni jambo la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni jambo ambalo linavutia moyo na linapendeza mbele ya watu wote.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami ningependelea kila familia iwe hivi na watoto wao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa mama ambao nyinyi ambao bado mnazaza siku hizi, mjua kwamba hapa sasa hivi mnaweza kusema mnapewa fursa ya kuanza kuwalea watoto wenu vizuri. Haleluya.
Amen.
Mbeleni huko hao watoto wanaweza kuja wakawa ni watoto ambao wanakuwa na vuruga sana akili yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo bado wangali wadogo, anza kuwalea vizuri ili mbeleni huko tuone kwamba yani wanatembea kwenye kanuni hata za kanisa, kwenye kanuni za Biblia. Haleluya.
Amen.
Nao pia waje kuwa watumishi ambao wanamuimbia Bwana Yesu. Nao pia waje kuwa watu ambao wanakaa pamoja na watakatifu wengine. Hapana watoto ambao watulii wako huku, wako huku. Haleluya. Na watoto ambao watulii, asilimia kubwa huwaga ni kikwazo kikubwa katika familia yao. Haleluya.
Amen.
Kwa wazazi watakuwa ni kikwazo. Wazazi watakuwa wanakwazika na hao watoto. Na mwishowe tunaona kwamba familia itakuwa haina amani, hata mzazi atakuwa haina ile furaha ya kusema kwamba amemzaa mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa hiyo mtoto ambaye anatembea vizuri, au mtoto ambaye hako vizuri anatembea kadri na maandiko matakatifu, au anatembea kwenye kanuni za Biblia, huyo mtoto ni mtoto ambaye kabisa lazima Bwana atakuwa pia amembariki ndani ya maisha yake. Haleluya.
Amen.